Hujambo mwanamichezo, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, tetesi mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumatatu, Blue Monday ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kama na mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Lakini kama una changamoto ya afya, nikuombee ama nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na huweni uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki. Ndugu jamaa na marafiki, mpenzi mama, marafiki mbalimbali, mkono uende kinywani. Kama tunavyojua ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2023 msimu wa mwaka 2024 umeshakwisha kutamatika, pazia likifungwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ya mwisho ni usiku ambapo ni Yanga walipotangazwa mabingwa mbele ya Tanzania Prison akiondoka na ushindi wa magoli 4-1, hat-trick ikiweza kufungwa na Stephane Aziz Ki na kuweza kutangazwa kwa mabingwa mara tatu mfululizo, lakini pia ni ubingwa wa 30 mbele ya Tanzania Prison. Na mara baada ya hapo wawakilisha nchi ya Tanzania, kwa maana wanaokwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika ni timu mbili tu, ambapo katika zile nafasi za nne ambazo wameweza kufanikiwa kumaliza katika nafasi nne na alama nzuri. Wa kwanza na wa pili ni Yanga pamoja na Azam FC ambao wanakwenda klabu bingwa, lakini pia kwa upande wa shirikisho ni mnyama Simba Sports Club pamoja na Coastal Union. Lakini taarifa leo ni kuelekea usajili wa dirisha kubwa, ambapo kama tunavyojua kwa hivi sasa timu zinajiandaa kwenye kufanya usajili wa dirisha kubwa kwa ajili ya kujiweka vyema katika msimu ujao mwaka 2024 msimu mwaka 2025, ambapo taarifa imeweza kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambapo Willy Somba Onana MVP kutoka ligi kuu kule nchini Rwanda aliposajiliwa katika upande wa dirisha dogo la usajili, tayari imeweza kutoka tetesi kwamba huenda ama ananukia kwenda ndani ya klabu moja ya kule nchini ya South Africa ambayo inaitwa supersport United, ambapo klabu ya supersport United ya kule nchini South Africa inaweza kuwania saini ya nyota wa Simba Sports Club Willy Somba Onana kwa ajili ya msimu ujao, ambapo taarifa kutoka ndani ya Simba Sports Club ni kwamba nyota huyo raia wa Kameruni yuko tayari kuondoka katika timu hiyo baada tu ya msimu huu kumalizika, licha ya kubakisha mkataba wake wa mwaka mmoja na kikosi hicho anachohusishwa anaushia mkataba wake ambapo huo unaisha hapo mwakani. Mmoja kiongozi wa Simba ambaye hakutaka kutaja jina lake ameweza kufunguka na kusema kwamba timu hiyo ya supersport United imeweza kufanya mawasiliano ya kuweza kumuhitaji Willy Somba Onana na wakiweka kiasi cha randi kule nchini South Africa milioni 2 ambazo ni sawa na shilingi milioni 280 kwa pesa za hapa nchini Tanzania. Hivyo Willy Somba Onana msimu ujao ataonekana akivaa uzi wa supersport United, ambapo klabu hiyo inashiriki ligi kuu kule nchini South Africa. Hii ni Mashishi TV, the Brand of East Africa. Ni follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la Official Moto Msaraji.